Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Eneo mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, umepona, umepona. Asante Bwana Yesu, nitendee mema siku hii ya leo. Nyosha tena mkono wako juu. Bwana Yesu, Mungu mwaminifu aliye hai, mwenye uweza na nguvu na mamlaka yote, saa na muda huu ni wakati wa kipekee kabisa, na uende umtendee mema kila moja na kumfanikisha. Amen. Chukua nafasi ya kukaa. Sema tena ukombozi.
Ukombozi wa vichwa vya familia.
Rudia tena.
Ukombozi wa vichwa vya familia.
Sema tena.
Ukombozi wa vichwa vya familia.
Ukombozi wa nini?
Wa vichwa vya familia.
Wa vichwa vya familia.
Familia.
Tunafahamu kila familia ina watu ambao ni vichwa.
Amina.
Kama ni kielimu, lazima kwenye ukoo mzima kuna mtu, aidha ni mwanaume au mwanamke, ambaye amesoma kuliko ukoo wote au kuliko ile familia.
Amina.
Kama ni eneo la utajiri, kuna mtu ambaye ni kichwa katika eneo la utajiri katika ukoo wenu au familia yenu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa yule aliye kichwa katika familia, je, ni kichwa cha Kristo? Yule aliye kichwa katika familia, je, ni kichwa cha Kristo?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mahali popote ambapo hapana kichwa cha Yesu Kristo au kichwa cha Kristo, maana yake kutakuwa na vichwa vingine ambavyo vitakuwa vinapitisha uharibifu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ukikatwa, mtu akikatwa mguu, sio wewe. Hata umekusikia mtu amepata ajali mguu umekatika. Mguu ukikatika anaishi aishi?
Anaishi.
Eh?
Anaishi.
Mikono ikikatika mtu anaishi aishi?
Anaishi.
Maana yake ni nini? Mtu akikatwa kichwa hawezi kusurvive, hawezi kuwa hai tena.
Ndio.
Lakini anaweza akatwa mikono, akakatwa miguu, akawa hai.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Utumbo ukafanyeje, Yesu mbavu zikafanyeje, akawa hai.
Hai.
Lakini kichwa, mtu akiguswa kichwa, hata jeraha la kichwa ambalo linahusiana na kovu la ndani ya kichwa, yule mtu kupona kwake ni ngumu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ila kwa neema ya Yesu yote yanawezekana.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo kichwa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana Yesu anajitambulisha kwetu kwamba yeye ni kichwa cha kanisa.
Amina.
Kanisa ni familia.
Ndio.
Kanisa ni nini?
Ni familia.
Ni familia. Na kwa sababu kanisa ni familia, tunahitaji kuwa na kichwa ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Hata kwenye familia yako, hata kama unaishi na wazazi, je, katika familia yenu pamoja na wazazi, kichwa cha Kristo kinaonekana kwenye familia yako? Kichwa cha Kristo kinaonekana mahali unapofanyia kazi, mahali ulipoajiriwa, mahali. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata unaposoma, kichwa cha Kristo kipo kwenye hiyo shule unaopeleka mtoto. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Tunahitaji kichwa cha Kristo.
Amina.
Watu wengi wamefungwa nafsi zao na maisha yao kupitia kuzikwa kichwa. Watu wamezikwa vichwa vyao. Mtu aliyezikwa kichwa, ufahamu wake, akili yake inakuwa inachukuliwa.
Ndio.
Unaweza ukashangaa ukasema, kuhani, watu wanazikwaje vichwa? Mfano halisi ni wangapi walionyolewa nywele za kichwani? Mwezi mwenzako, wewe umewahi kunyolewa nywele kichwani? Sio unaenda kwa kinyozi, yaani umelala usiku unaamka nywele hazipo. Nywele za kichwani hazipo.
Ndio.
Halo, wangapi mmewahi kuwakuta hiyo?
Amen.
Hata kama ni zamani, imewahi kukutokea hiyo? Umelala, kaamka ukashangaa umefanya nini? Umenyolewa, umekuwa na kipara wakati kipara hakijafika. Unashangaa umefanya nini?
Amen.
Umenyolewa nywele kichwani. Sasa pale hawajachukua nywele, wamechukua kichwa chako. Hawajachukua nini?
Nywele wamechukua kichwa.
Wamechukua nini? Ila wanachukuaje kichwa? Wananyoa nywele. Kuna watu wamechanjwa kwenye nyuso zao, so wameumia, wamechanjwa chale kwenye vichwa vyao. Jua kichwa chako kilichukuliwa kikapelekwa mahali.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lakini watu wengi wanafanya zile ibada za matambiko, za mila ya matambiko, mara nyingi sana wanapotambika huwa wanazika kichwa cha mbuzi au kichwa cha ng'ombe au kichwa cha kondoo, wanakizika. Huwa akiliwi kile, wanakula nyama, lakini kile kichwa cha ule mnyama wanakizika. Wengine wanazika kwenye makaburi, wengine wanazika njia panda, wengine wanazika kwenye mapori fulani, kwenye miti fulani. Halo, maana yake wamezika kichwa cha vichwa vya familia kupitia ile sacrifice, kupitia ile sadaka.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Ndio maana mara nyingi ninapokuombea, ninakuombea nikiweka mkono wangu kichwani kwako.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu nakomboa kichwa chako, nakomboa maisha yako.
Amen. Amen.
Popote mtu alipofungwa, mimi kuhani nikamwombea, nikaweka mkono wangu kichwani, lazima zile nguvu za giza zitaanza kuondoka kwake.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu anaposhuka kwenye kichwa cha mtu anavunja kila pando la uharibifu lililopandwa kwenye mwili wa ule mtu.
Amina.
Haujasema ameni kubwa?
Amen.
Haujasema ameni kubwa?
Amen.
Na ninapokuombea naweka mkono wangu kichwani juu yako, maana yake ni nini? Maana yake nataka Yesu afanyike kuwa kichwa kwenye kichwa chako.
Amina.
Maana yake nguvu ya Yesu itawale kwenye kichwa chako.
Amen.
Lakini zaidi ya yote ukombozi uonekane.
Amina.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 21 mstari wa 28, nisome pale. Luka Mtakatifu 21:28, nisome pale. Twende haraka.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Mambo hayo yaanzapo kutokea.
changamkeni mkaviinue vichwa vyenu.
Mambo gani yanatokea? Inawezekana uchumi wako unaharibika. Inawezekana ni kazi, inawezekana ni afya, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni watoto, inawezekana ni biashara yako, inawezekana chochote kwenye maisha yako kinaanza kutokea kuleta uharibifu.
Amen. Ndio.
Yesu anasema inueni vichwa vyenu. Maana yake vichwa vyenu vitolewe mahali.
Ndio.
Endelea.
Kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Okay. Kwa vichwa vya watu vinapoinuliwa, maana yake ukombozi unafika kwenye maisha yao.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema kichwa changu kinapokombolewa. Sema kichwa changu kinapoinuliwa, ukombozi unafika kwangu.
Kichwa changu kinapoinuliwa, ukombozi unafika kwangu.
Kuinuliwa maana yake nini? Inawezekana kichwa kilifukiwa mahali, kikawekwa mahali. Si kwamba huna kichwa, kipo.
Ndio.
Lakini walifanya nini walipotambika?
Amina.
Walitambika wakaweka vichwa. Ndio maana watu wengi wana matatizo ya kichwa, aidha sikio au jicho au mdomo au pua au hivi au macho yanawasha au makamasi yanatoka tu. Kuna wengine unakuta yeye ni mtu tu, unashangaa tu mate yanashuka tu, mate yanashuka tu mdomoni, mate yanashuka. Halo? Halo?
Amina.
Na umewahi kujiuliza kwa nini mtu anapochezewa akili yake, aidha amechanganyikiwa au tunaita ile Kiswahili cha kisayansi inaitwa mtindio wa ubongo.
Ndio.
Lakini lugha nyingine ambayo inaonekana sio nzuri na inaonekana haina ustawi inaitwa taira. Taira. Kwa taira, yani mtu mwenye mtindio wa ubongo, unashangaa mate yanashuka tu, yanatoka mdomoni yanateremka tu yenyewe, yanashuka tu mate. Maana yake kichwa chake kimechukuliwa.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wana matatizo ya macho kwa sababu vichwa vyao vimechukuliwa.
Amina.
Kuna watu wana matatizo ya kipanda uso. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu yeyote aliyechukuliwa nyota lazima kichwa kimuume,
Ndio. Amina.
na lazima mikono iwashe, na lazima miguu ichomechome. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Pasaka hii popote walipochukua kichwa chako lazima kirudi kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Lazima kirudishwe.
Amina.
Lakini pia tunafanya maombi ya kuombea kila kichwa cha familia ili nguvu ya Yesu istawi katika kichwa cha familia.
Ndio. Amina. Amen.
Maanake yule mwenye uchumi mkubwa kwenye familia, yule aliye msomi mkubwa kwenye familia, yule aliyefanikiwa sana kwenye familia, tunahitaji kichwa chake kibebe utukufu wa Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunahitaji kichwa chake kibebe utukufu wa Kristo, ili kwamba neema ya Yesu na baraka ya Yesu iingie kwenye nini?
Amen. Amen.
Kwenye familia.
Kwenye familia.
Hakuna kitu cha hatari sana kwenye familia kama mtu aliyefanikiwa anakuwa mshirikina na ni ndugu yako. Kumbuka, anapotambika atambiki kwa ajili yake, anatambikia familia na ukoo.
Ndio.
Halo?
Amina.
Anayetoa kafara hatoi kafara tu kwa ajili ya familia yake, anatoa kafara pia katika ule ukoo. Ndio maana kuna koo ambazo unakuta zina roho ya kafara. Watu wanapotea. Unajua kusikia? Mtu anapotea. Mtu anapotea tu kwenye mazingira, wanaita mazingira ya kutatanisha. Sio ametekwa, amepotea tu. Yaani mtu anapotea tu. Na inafika mahali haonekani mpaka wanasahau. Zile ni kafara. Sema navunja hizo kafara kwa jina la Yesu.
Navunja hizo kafara kwa jina la Yesu.
Sema navunja hizo kafara kwa jina la Yesu.
Navunja hizo kafara kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu vichwa vyao ni vizito. Yaani anaona kabisa kichwa atafikiri kabeba tofali kichwani wakati hamna alichofanya nini?
Alichobeba.
Hamna alichobeba, lakini kichwa kinakuwa kizito, kizito tu. Utafika bebeshwa gunia na hajabeba chochote. Akiinama hivi anasikia kabisa kama kichwa kinataka kutangulia afu mwili ndio ufuate. Yaani kama anataka kubinuka. Kichwa kizito. Akifanya hivyo anaona kama kichwa anataka kuanguka namna hii. Kichwa chako lazima kiwe chepesi.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe kichwa chako ni chepesi kizito?
We kichwa chako ni chepesi kizito?
Hebu tingisha namna hii. Tingisha kichwa chako. Sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Mbona utingishi? Tingisha kichwa.
Hawataniweza.
Sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Sema nainua kichwa changu.
Nainua kichwa changu.
Sema ukombozi wangu umekaribia.
Ukombozi wangu umekaribia.
Sema ukombozi wangu umefika.
Ukombozi wangu umefika.
Kwa jina la Yesu.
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 Mtu akishachukuliwa kichwa hana maono, hana vision, hana mwelekeo. Sifa kubwa ya kichwa ni kuona mwelekeo. Ndio maana macho yanakaa kichwani, macho hayakai miguuni. Yanakaa wapi? Kichwani.
Kichwani.
Kwa nini macho yakae kichwani? Kwa sababu kichwa ndo kina maono.
Ndio.
Kinaelewa kinapoelekea.
Ndio.
Kinaelewa kinapoenda.
Ndio.
Kichwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amin. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa ndio malango ya kufunguliwa kwako.
Amina. Amina.
Ndio malango ya kubarikiwa kwako.
Amen.
Ndio maana kuna zile mila mila. Sikinzani na mila za watu. Wanajua wao. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuna mila zingine ambazo ni maagano yanayotumika kwenye vichwa vya watu. Kuna wengine wanachanjwa machale makubwa makubwa kwenye mashavu. Mashavu. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna wengine wanang'olewa jino la mbele, linang'olewa kaja. Mzee mwenzako, wewe jino la mbele lipo. Halo? Tena asante Yesu, nimekumbuka hapa. Yesu ananikumbusha hapa. Amen.
Amina.
Kuna watu wana matatizo, yani meno yanalegea legea tu. Meno yanalegea legea. Kama vile amepigwa ngumi lakini hajapigwa na mtu. Meno yamelegea legea tu. Meno yanang'oka ng'oka tu, yanalegea yanang'oka. Jino linauma, linauma, linauma. Linakaa, anakaa baada ya wiki mbili, wiki ya tatu jino linaanza kuuma tena. Unajiuliza ni kwa nini? Unaanza kutumia dawa ya meno, sio dawa ya nini, sio dawa ya nini, unatafuna, sio unafanya nini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Sasa kuna mizimu ya kiukoo ambayo huwa inatafuta kichwa. Itatafuta kwenye jicho, itatafuta kwenye sikio, itatafuta kwenye jino. Halo? Halo? Ndio maana utakuta kuna watu kwenye familia ambazo wao wana tatizo la meno, mpaka wengine wanavaa meno ya bandia. Mpaka wanavaa nini?
Meno ya bandia.
Wanavaa nini?
Meno ya bandia.
Meno ya bandia. Maana yake hata yale meno yake tu kutafuna kitu hawezi. Hata kata kung'ata nyama anaona kama jino linang'oka. Kumbe ni nguvu ya kimzimu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mimi nakumbuka nilipitia changamoto hiyo, kumbe ilikuwa ni mizimu. Nilikuwa nasumbuliwa sana na meno na macho, mambo mawili. Meno na nini?
Na macho.
Ilikuwa meno, macho na kifua. Na mizimu inapenda sana hivyo vitu. Mizimu inapenda sana macho, meno na kifua. Watu wengi sana wanasumbuliwa na vifua, wengine wanakohoa, vifua vinabana, utasikia mara upepo, mara nini, yote ile ni mizimu. Halo?
Amen.
Kuna watu unakuta anasumbuliwa na meno, yeye ni kung'oa tu, ni kung'oa tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na wengine unakuta anateswa na macho. Halo? Unakuta mtoto wa miaka 10, 20 na kitu au miaka 10 na kitu anaanza kuvaa miwani miaka 10 na kitu. Anahitaji ukombozi wa kichwa.
Amen.
Anahitaji ukombozi wa kichwa.
Amen.
Kichwa ni malango ya kupitisha chochote kwenye maisha ya mtu. Kichwa ni malango ya kupitisha Chochote kwenye maisha ya Nifungue kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 7 na ule mstari wa 9, nisomee pale.
mtu. Zaburi 24 7 mpaka 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Inueni vichwa vyenu.
Inueni vichwa
vyenu. Enyi malango.
Enyi malango. Kwa malango ni vichwa. Malango ni nini?
Ni vichwa.
Yaani ni kama gate. Malango ni gate. So mlango tu ni gate ile kubwa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo vichwa ni mfano wa malango katika maisha ya mwanadamu. Endelea. Endelea kusoma.
Inukeni enyi malango ya milele. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana Yesu mwenye nguvu, hodari. Bwana Yesu hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Naam, viinueni enyi malango ya milele. Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Malizia hadi 10 kabisa.
Ni nani huyo? Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana Yesu wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Haleluya. Inueni malango. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake kichwa cha mtu ni lango la kupitisha au kuingiza chochote kwenye maisha yake.
Amina.
Kwa mfano, chakula. Sema chakula. Sema tena chakula.
Chakula.
Wangapi tuko pamoja hapa?
Amina.
Sema tena chakula.
Chakula.
We chakula unapitishaga wapi?
Mdomoni.
Na mdomo uko wapi?
Kichwani.
Na mdomo uko wapi?
Kwenye kichwa.
Kwenye kichwa, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa maana hiyo uzima wako au afya yako ipo kwenye kichwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni sawa, kuna wale wagonjwa wanakuta hawezi kula chochote, labda amezidiwa, hawezi kula kwa mdomo wake, wanamtengenezea chakula kupitia mrija, wanamuingizia hapo kwenye mishipa, lakini pale ule mtu anakuwa mtu mfu, anakuwa nusu mfu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Lakini kitu kikubwa sana, chakula kinapita kwenye kichwa. Maana yake kichwa chako kinapokea uzima.
Amina. Amina.
Kinapokea afya.
Amen.
Kinapokea mema.
Amina.
Kinapokea baraka.
Amen.
Kuna watu wamefungwa kupitia vyakula.
Amina.
Na alivyoshiriki vile vyakula, kichwa chake kikakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Haya, hujawahi kusikia? Eza ni wapi? Alivyokula ile pipi na akili ikaondoka. Au mtu anatekwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Anapokula kile kitu inafika mahali ufahamu wake unaondoka.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo kichwa ndo lango kubwa la kushambuliwa au kufunguliwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna watu Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unapomwombea inabidi hata kama ni mafuta ya maombi anywe mdomoni kwake, kwa sababu kuna vitu vinatakiwa vivunjike.
Amina.
Alivyolishwa.
Amina.
Kwa mfano, kuna watu ambao akilala usiku anaota anakula chakula.
Ndio.
Anakula kwenye nini?
chakula Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto anakula chakula.
Ndio.
Anakula manyama, anakula pilau, sio anakula nini.
Na chakula kile cha kwenye ndoto kinakuwa kitamu kweli kweli. Chakula kinakuwa kimeiva vizuri na mtu anakula kweli kweli. Kuna watu wanakula usiku, yani hata akiamka asubuhi akigusa hivi tumbo ni gumu, yani ameshiba kabisa, anaona kabisa ameshiba kabisa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Maana yake tayari hapo kichwa cha huyo mtu kimechukuliwa.
Ndio.
Kupitia kulishwa kwenye ndoto, kupitia kuchukuliwa nyota yake, kupitia kwenye ndoto, kupitia chakula, kwa sababu kilipitishwa kupitia kichwa. Mdomo uko kwenye kichwa. Mdomo uko wapi?
Kwenye kichwa.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Shetani ni nyoka. Shetani ni nani?
Ni nyoka.
Au amefananishwa na nani?
Na nyoka.
Shetani amefananishwa na nyoka.
Ndio.
Na wewe ni shahidi. Nyoka mpige umpigavyo, kama hujapiga kichwa hawezi kufa.
Ndio.
Kongamano hili tutapiga kichwa cha nyoka.
Amen.
Kongamano hili tutapiga kichwa cha ukoo cha mizimu.
Amen.
Kongamano hili tutapiga kila kichwa cha mchawi kwenye familia.
Amen.
Kongamano hili tutavunja na kupasua kila matambiko na mazindiko yaliyotumika kupitia kichwa.
Amen. Amen.
Ninasema kichwa chako kinakwenda kukombolewa.
Amina.
Kichwa chako kinakwenda kufunguliwa.
Amen.
Kichwa chako kinakwenda kukombolewa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ngoja nikupe siri nyingine.
Amina.
Somo linasema ukombozi wa vichwa vya nini? Vya familia. Ukombozi wa vichwa vya nini?
Vya familia.
Nikupe siri nyingine.
Ndiyo baba.
Wamama oye.
Amen.
Wadada oye. Oye. Waliowahi kuzaa oye.
Oye.
Mliowahi kuzaa mkono juu. Kuzaa sio lugha nzuri sana, waliowahi kujifungua. Maana kuzaa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo ndo wanazaa. Halo?
Amina.
Lakini binadamu anajifungua.
Amina.
Ni sawa na neno mimba. Mimba hata mnyama anapata mimba, lakini binadamu anakuwa na ujauzito. Kistaarabu kidogo ujauzito. Sema amen kubwa. Haya. Mbona umeshusha mikono? Wangapi waliwahi kujifungua mtoto? Nyosha mkono. Sema amen.
Amina.
Haya. Ulipojifungua mtoto alitanguliza kichwa, miguu?
Kichwa.
Eh?
Kichwa.
Mtoto alitanguliza kichwa, miguu?
Kichwa.
Umewahi kujiuliza kwa nini mtoto anapozaliwa kichwa kinatangulia?
Hapana.
Muulize mwenzako, umewahi kujiuliza kwa nini mtoto anapozaliwa kichwa kinatangulia? Na akitangulia miguu? Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unajua kuna siri kubwa sana. Ili mtoto awe hai lazima atangulize kichwa.
Amina.
Maana yake kichwa ndo lango la kwanza mwanadamu anapoingia kwenye hii dunia.
Amina.
Ndio lango la kwanza la baraka.
Amina.
Ni kichwa. Ndio lango la kwanza.
Ndio.
Mmesahau tu. Akitanguliza miguu maana yake kichwa kitanyongwa. Itaenda kitakaa hapa. Ndio maana kama ametanguliza miguu lazima operation. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sikiliza vitu ambavyo hujawahi kusikiliza.
Amen.
Kitu cha kwanza mwanadamu kupokelewa, yani duniani hapo ulipokelewa kichwa.
Ndio.
Na iko mikono ilikupokea kichwa chako.
Amina.
Mwambie mwenzako kuna mikono ilipokea kichwa chako.
Kuna mikono ilipokea kichwa changu.
Ni ya daktari, ni mikono.
Ndio.
Ni nesi, ni mikono.
Ndio.
Kuna mikono iliyopokea kichwa.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana mtoto anapozaliwa, baada ya mtoto kutoka kwenye uzazi, mama kutoka kwenye uzazi, tunasema zile siku za kutakasika.
Amina.
Anapokuja madhabahuni, lazima yule mtoto awekewe mkono madhabahuni.
Amina.
Kuvunja kila mikono mibaya iliyotangulia kwenye kichwa cha mtoto wako. Ndio inakuja ile neno kubariki mtoto.
Amina.
Maana yake anawekewa mikono katika upya.
Amina.
Kwa mamlaka ya Kristo.
Amen.
Maana yake mtoto wako anakombolewa.
Amen.
Kama kuna mikono mibaya iliyokuwa imewekwa juu ya kichwa cha mtoto wako, ile mikono itaanza kufuatilia juu ya mtoto wako.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Usiruhusu kila mtu aguse kichwa, aweke mikono au aguse kichwa cha mtoto wako. Au hata cha kwako mwenyewe. Ni lango kubwa la maisha hapa duniani.
Amina.
Yesu ameniambia kupitia kongamano kuna watu kupitia maombi haya ya kukombolewa vichwa vyao, kuna watu wanakwenda kufunguliwa katika eneo la uchumi, eneo la afya, eneo la uponyaji.
Amen.
Lazima Yesu anakwenda kukutendea.
Amen.
Hata wale wa kwenye mitandao hawa wanalemba uso tu, wanalemba kichwa.
Ndio.
Hata bibi harusi analembwa nini?
Kichwa. Kichwa.
Kichwa kikiwa kibaya mpaka bwana harusi anaweza akapotea njia.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inabidi bibi harusi muda wote tu arembe kichwa, aweke hiyo nini hiyo sijui nini, wanja nini, angel nani face sijui nani ule mwingine anaitwa nani, facial, hello.
makeup, Amen.
Bado kuscrabu.
Ndio.
Hello.
Amen.
Bado si maski si nini, mambo mengi. Yote hiyo mwanadamu anahangaika na kichwa.
Amina.
Ili avutie kupitia kichwa chake.
Amina.
Ninasema kupitia maombi ya kikuhani kichwa chako kitavutia kwa jina la Yesu. Atakwenda kukupa kibali kwenye kichwa chako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Musa alipokuwa kwenye maombi utaji uliondolewa.
Ndio.
Uso wake ukakaa kwenye utukufu.
Amina.
Kichwa chake kikang'aa.
Amina.
Hawakuweza kumwangalia usoni Musa, alikuwa anawaka kama jua.
Amina.
Ninaachilia utukufu ukatawale kwenye kichwa chako.
Amen.
Ninaachilia utukufu ukatawale kwenye kichwa chako.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema leo hii.
Leo hii.
Leo hii.
Leo hii.
Ninakombolewa.
Ninakombolewa.
Kichwa changu.
Kichwa changu Kinakombolewa.
kinakombolewa. Kinakombolewa.
Kinakombolewa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho adui
Chochote alikiweka, alikipandikiza Kwenye kichwa.
alikipandikiza kwenye kichwa. Leo hii.
Leo hii.
Kwa maombi ya ukombozi wa kichwa.
Kwa maombi ya ukombozi Wa kichwa.
Leo hii.
Leo hii.
Ninakombolewa.
Ninakombolewa.
Ninatolewa.
Ninatolewa.
Ninainua kichwa changu.
Ninainua kichwa changu.
Ninatoa kichwa changu.
Ninatoa kichwa changu.
Mahali pa uharibifu.
Mahali pa uharibifu.
Mahali pa mizimu.
Mahali pa mizimu.
Mahali pa wachawi.
Mahali pa wachawi.
Mikataba ya giza.
Mikataba ya giza.
Ninatoa kichwa changu.
Ninatoa kichwa changu.
Katika malango yote.
Katika malango Ya uharibifu.
ya uharibifu. Ya magonjwa.
Ya magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninabomoa.
Ninabomoa.
Kila uharibifu.
Kila uharibifu.
Wowote.
Wowote.
Uliowekwa.
Uliowekwa.
Kwenye kichwa changu.
Kwenye kichwa changu.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninawatikisa.
Ninawatikisa.
Emtikisa kichwa chako na amesema nawatikisa.
Nawatikisa.
Wanaofuatilia.
Wanaofuatilia.
Kichwa changu.
Kichwa changu ninawatikisa katika malango yote ya giza, Waachie kichwa changu.
ninawatikisa katika malango yote ya giza, waachie kichwa changu. Hebu anza kuwatikisa, tikisa, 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 tikisa. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, ninawatikisa maadui zangu, ninafungua malango ya kichwa changu. Hebu fungua malango ya kichwa chako. Yesu anakutendea mema, Yesu anakupigania, Yesu anakufanikisha. Tikisa, tikisa kichwa chako. Mwambie Yesu wakati unasahihi, tikisa juu kwenda chini, juu kwenda chini, pembeni, kila mahali. Ninatamka kuanzia sasa, mwambie Yesu, nainua kichwa cha malango yangu, ninafungua kichwa cha malango yangu, ninafuta kila uharibifu, chochote kibaya ambacho adui, omba kabisa, na mikono yako itikisike, mikono yako kabisa ionekane. Unaomba wakati una sahihi, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Sema achia! Sema achia kichwa changu.
Achia kichwa changu.
Achia kichwa changu.
Achia kichwa changu.
Achia kichwa changu. Kwa jina la Yesu.
Achia kichwa changu. Kwa jina la Yesu.
Sema natoa.
Natoa.
Sema natoa.
Natoa.
Natoa kichwa changu.
Natoa kichwa changu.
Kila mahali.
Kila mahali.
Walipokificha.
Walipokificha.
Walipokiweka.
Walipokiweka.
Ninakitoa.
Ninakitoa.
Kwenye mizimu.
Kwenye mizimu.
Kwenye magonjwa.
Kwenye magonjwa.
Kwenye umasikini.
Kwenye umasikini.
Kwenye mabaya yote.
Kwenye mabaya yote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anza kutoa, toa, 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 toa. Sema natoa kichwa changu mahali popote pa uharibifu, mahali popote pa mizimu, mahali popote pa mikataba, falme za kuzimu, falme za wachawi, falme za miungu, saidia watu kule. Ninatamka kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu, malango ya wachawi yachomoke sasa, yaachie sasa.